Is the highest authority katika nchi hii. Hiyo 20 million Ruto ni kidogo, anastahili atoe billions because he is the president. 20 million inaweza tolewa hata na mtu hapa wa Shell, hata mtu hapa Shell, hata iko Mondio leo ukipigwa kitu kidogo, hata kutoa 5 million haitakuwa problem kwako. Speaker na honorable wote, hamjambo?
Thank you. Thank you, sir.
Yeah.
Most obliged.
Sasa tunaenda kwa mada ya kwamba Ruto ametoa 20 million kwa church. Mr. Speaker, William Samoei Ruto sio mtu wa kwanza kutoa pesa kanisani. Kuna mtu anaitwa Moi. Moi ndiye amejenga hizi kanisa zote zinaandikwa AIC. Mr. Speaker, the second president mwingine ambao ameongoza sasa, nikishaka nimeanza kuwa primary hapo, anaitwa Mwai Kibaki. Mwai Kibaki tulimuona akidonate pesa katika Catholic Church. Mr. Speaker, tunakuja to the third president ambayo ameongoza nikipiga kura, anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Nimeona Uhuru Muigai Kenyatta akitoa pesa kwa Wakorino na Catholic Church. Kwa nini hizo 1 billion and kwa nini hizo vitu watu wanasema ati ni mbaya? Nao nikienda, kwa nini Ruto alitoa 20 million? Ruto is a smart politician. Ruto alikuja hapa JCC akaona venye Olai anaongea, akasema look at us, we are rich, you are not corrupt. Ruto akaona one week hiyo kitu ina trend, ameamua ku counter attack maneno ya Lai through kutoa pesa. Sasa hii sasa tuongee ya Lai, tunaongea 20 million ambayo nani Ruto ametoa. That is a smart politician. Mr. Speaker, now another fact ya kwamba Ruto ametoa 20 million. Ruto is the highest authority katika nchi hii. Hiyo 20 million Ruto ni kidogo, anastahili atoe billions because he is the president. 20 million inaweza tolewa hata na mtu hapa wa Shell, hata mtu hapa Shell, hata iko Mondio leo ukipigwa kitu kidogo, hata kutoa 5 million haitakuwa problem kwako. Number 2, Mr. Speaker, nimeona mwingine analalamika ati pastor ndio wanakula. From the beginning, if you don't know the word, from the beginning watu walikuwa wanamtolea Mungu. When you go to the book of Genesis 4 verse 1, Biblia inasema ya kwamba Mungu akapeana nafasi ya kutoa. Mtu mmoja anaitwa Cain, the other one is anaitwa Abel. Cain alikuwa na roho chafu kama hii yenu, akatoa ile ovyo ovyo, and the Bible say Cain akakosa favor from the Lord, but Abel alitoa the best na akatoa akapata favor from the Lord. We kama hutaki kutoa, keti na hii 50 yako, hata usikuje kwangu. Kwanza una champali, unakuja kufanya nini kwangu wewe?
Out of order.
Now Mr. Speaker, nilikuwa natetea hiyo matoleo from the beginning. Inamaanisha mwingine amesema kwa nini hatoi msikitini? Kuna protocol ya Waislamu pia. Kila dini ina njia yao. Muislamu mmoja anajengaga msikiti, mbona you don't question? Because you are poor, huwezi jenga msikiti. Waislamu hawatangazi, wanasema hii ikitoka ni hii toe.
Summarize.
Mr. Speaker, nilikuwa naweka kila kitu sawa, mara nimeona wapasta wakiingiliwa. Ati mapasta wanaendesha magari.
Sawa. Due to time.
Mr. Speaker, tutaendesha hata mandege tutanunua. Baki kupiga mguu hapo chweke yako.
Thank you.
Number 2, Mr. Speaker, nimeona mwingine anasema ati wata lead for 100 years. Gachagua. Unless Gachagua aenda pimu akili. Na hii loose mouth ya Gachagua inachochea Wakikuyu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, saa hii mimi niko na around 30 something years. Uniambie kwamba mtu ataongoza 100 years, inamaanisha hata mjukuu wangu hata waiongoza. Ushindwe na hiyo maono yako mbaya. Pepo mchafu wewe. Mr. Speaker, the only person ambaye anaweza akatutoa, mwingine ametuambia hapa ati pesa imepotea. Mr. Speaker, always Raila is a loser.
Anybody supporting Raila, you are lazy, una support losing side, Mr. Speaker. Raila saa hii chenye Raila anatafuta ground ya kwamba aitwe iwe na mkate nusu. Raila alizungusha watu Kasarani, tear gas kila pale, tear gas, mwishowe broad base.
Thank you.
Saa hii ameanguka kule, Mr. Speaker, mwishowe sasa anatafuta jinsi handshake itafanywa. Tutakupatia kwa sababu wewe ni mzee, lakini kura yetu coming 2027, mimi utamani usinipeleke mbio mara hata wewe MC hapa utapata na bado Ugutu ni mimi hapa Changamwe, kwani hajui? Mr. Speaker, coming 2027, the president ambaye anaweza toa William Samoei Ruto sio Raila, sio Gachagua, ni Stephen Kalonzo Musyoka, the clean man, Mr. Speaker. Niambie ni kitu gani Kalonzo alipatikana? Mwingine atakwambia NYS. NYS ni shamba ya serikali, sio shamba ya mama yako ama baba yako.
Thank you.
So Kalonzo ni mwana Kenya, anastahili hata sisi tunaruhusiwa kufanya hata biashara hapa Social Hall kwa sababu ni shamba ya serikali, Mr. Speaker. Mr. Speaker, give this man suspension, Mr. Speaker, because hawezi akanishinda coming 2027, 32, Mr.
Thank you.
Speaker, tunapambana naye.
Thank you.